Okay, wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni yetu hii, lakini hapa nimeshona tu, nimechora simple, ambapo nitakwenda kuelezea haraka haraka ili mpate kuelewa. Kama mnavyoona huku, nimepima shingo yangu yenye upana wa inchi 3 kama na robo, kwa sababu ndio upana ambao niko ninautaka, na nimeshusha upana wa 3.5 kwa sababu pia ndio upana ambao niko ninautaka. Baada ya hapo nimepima bega yangu ambayo ni 7.5, nikashusha robo tatu, nikaunganisha, nikapima kwapa yangu ambayo ni 7 pia. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza kwapa hii sehemu namna hii. Naona hii ni kwapa yangu kwa kipande cha mbele. Nikapima kifua ambacho ni 8.5, nikaongeza na inchi moja ya kushonea, na nikapima kutoka juu begani kuja sehemu ya nyonyo ambapo ni kwenye 9.5, nikaongeza na nusu ikawa kwenye 10 hapa. Nikapima tumbo yangu ni 7 na ni 28. Kwa hiyo nikapima 7 hapa, nikaongeza inchi moja ya dasi na inchi moja ya kushonea. Baada ya hapo dasi yangu mimi ni inchi 4. Inchi 4 iko hapa, nikapima nusu inchi na hapa nusu inchi, nikatengeneza dasi ya kwanza. Nikarudi huku pembeni hapa na hapa nikapima nusu inchi nusu inchi, nikatengeneza dasi ya pili. Hizi zinaitwa boost dasi. Unaweza kuangalia somo lililopita, nimeshafundisha na nitaweka linki kwa wale ambao hawajui ili wapate kwenda kujifunza. Kutoka hapa, hichi ni kipande cha juu, hiki cha juu nikaamua niunganishe tu ili kurahisisha mambo. Nikapima kwa sababu nitakuwa na vipande vitatu, kipande cha juu ambacho kiko kinaishia tumboni na kipande ambacho kiko kinaishia hapa hips, kinashuka kidogo sehemu ya hips, yani kwenye kata K, na kipande cha tatu ambacho kitaanzia hapa kwenye kata K kushuka kwenye urefu mzima. Kwa hiyo urefu wangu ambao ni nusu ni urefu wa 16 kutoka hapa 16, halafu urefu wangu wa pili ni 30, yani kutoka huko begani kuja hii sehemu ni 30, na urefu wangu wa tatu ni 46. Kwa hiyo kutoka hapa nikapima zangu tumbo, kwa sababu hichi kipande cha juu kitaishia tumboni, kwa hiyo hata kinachoanzia kitaishia tumboni. Kinachotakiwa pia ni dasi kwa kipande cha chini. Kwa hiyo nitapima kama inchi 5 za dasi, 5 mpaka 4. Jinsi ya kupata dasi ushasema, unapanda juu kutoka hapo unapanda 3 na kuendelea, ama unashuka. Kwa hiyo dasi yangu itasimama hapa kwa kipande cha chini, lazima ilingane na kipande cha juu. Baada ya hapo nikapima kuja kwenye hips ambapo ni kwenye 24 mpaka 26 ni hapa. Nikapima kiuno changu na tumbo, nikaongeza inchi za kushonea na ya dasi. Kisha kwenye hips nikapima hips yangu ni 11, nikaongeza na inchi ya kushonea, nikashuka mpaka chini. Kwa hiyo sasa tutakwenda kukata hapa, ambayo ni hatua ya kwanza, kisha tuende hatua ya pili. Okay. Kwa hiyo kabla sijaenda hatua ya pili, tutakwenda kukata kipande cha nyuma. Tutakwenda kutumia hii pattern kukata kipande cha nyuma kama ifuatavyo. Tutaachia na sehemu ya zipu kwa ajili ya kipande cha nyuma. Hii ndio sehemu ya zipu, tutakwenda kuichora, weka alama. Naona. Lakini pia shingo yetu kwa kipande cha nyuma tutaipunguza. Hapo tuliweka 3.5, kwa kipande chetu cha nyuma tutashusha inchi moja tu. Inchi moja ama unaweza kuweka na nusu, sio mbaya, kwa sababu hii sio kabashingo. Yes, haikabi sana, sio kabaro. Baada ya hapo sehemu zingine zitarudi kama kawaida. Sehemu ya Hapa pia haingii ndani kama kipande cha mbele, huku pia itakuwa sawa. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama hivyo, lakini sehemu ya dati pia tutakwenda kuiwekea alama hapa, sehemu ya dati. Tutabaki na kipande chetu cha nyuma ambacho tutakwenda kukipunguza kidogo kwa huku, tutapunguza kidogo na kwa hapa tutapunguza kidogo ili kisining'inie. Hizi hatua zote nishazifundisha, ndio maana niko naenda haraka haraka. Baada ya kukata hapa, tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu halisi. Hichi ni kitambaa chetu kiko mita 2 ambacho tunakwenda kukatia. Kwa hiyo tutakwenda kushika kipande chetu cha mbele, kwa sababu mimi sitaki kushona dati zote mbili huku na huku, ndio maana hata huku sijaongeza. Ina maana ningetaka kuzishona zote ningeongeza huku. Kwa hiyo mimi nitakwenda kumodify hapa, nitakwenda kuikata hii, nitakata namna hii, alafu na hapa nitakata karibia hii sehemu. Baada ya hapo nitashika hivi, nitaunganisha. Kwa hiyo huku nitatumia hivyo, nitaunganisha namna hii kama palivyo hapa. Baada ya hapo nitakwenda kukata kipande changu cha mbele ambacho ndo hiki. Unaweza ukaamua kukata kipande kingine ili kisikuchanganye hicho, lakini mimi nakwenda kutumia hivyo hivyo. Cha mbele nitakunja mara mbili kama ambavyo niko nakunja hapa. Ya niweke saizi hii. Angalia kitambaa chako kama kiko kinavutika ili uweze kujua kama kinavutika, uhakikishe panapovutika paangalie chini. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kuangalia. Hapa nimekunja mara mbili kama hivi mnavyoona. Kwa nitachukua kipande changu cha mbele nitakiweka kwa hivi. Nadhani mko mnaona nilivyokiweka. Nimekiweka hivi. Nitakwenda kuchora kama ifuatavyo. Hapa tutachia kama nusu inchi kutoka hapa kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo nitaweka rula yangu namna hii. Nitapima mstari ulionyooka kwa sababu hapa pamepinda kwa sababu tumepaunganisha, lakini mimi nitanyosha mstari wangu vizuri na huku nitaendelea kupima kama kawaida. Lakini kumbuka hapa idasi tumekunja. Hakikisha kipimo chako, kwa sababu tunakwenda kupima kwenye kitambaa, hakikisha una saba na ya kushonea. Kwa hiyo mimi bado ipo, sitakwenda kuongeza nyingine. Hii sehemu inabidi upafanye hivi ili pasije kuzidi. Kwa hiyo zidisha kidogo hii sehemu, hakikisha unapazidisha kidogo ili ikusaidie ukija kushona, kwa sababu vipimo unapokuja kushona hii, kwa sababu tutaiachanisha, kuna sehemu moja inakuwa ni fupi. Kwa hiyo kwingine nitachora kama kawaida, kama kawaida. Hii sehemu nimesema mimi nakwenda kuiachanisha, nakwenda kuiachanisha. Nitatoa kisha nitakata. Oho, kuna kitu kingine ambacho hatujakimalizia wapendwa, poleni. Hapa hivi kipande chetu hiki, kwa sababu tunakata hapa hivi, kwa tutakikata hapa moja kwa moja, hii sehemu tutakwenda kuinyosha, Taitoa hii sehemu, hatutokata kwapa. Kwa hiyo mkumbuke kukata kabla ya kukata kwapa hiyo sehemu. Nitakwenda kuitoa. Nashukuru Mungu nimekumbuka kabla sijamaliza kukata. Kwa hiyo nitakirudisha kipande changu hapa, niendelee kukata. Okay, nimerudisha kipande changu ili niweze kukata hii sehemu ambayo sikuikata. Sijaingia sana hapa kwa sababu tayari hapa nilikuwa nimeshakata sehemu ya kwapa. Kwa hiyo kitakuwa hivi. Hapa nitakwenda kupaacha kwanza kwa ajili nije nikate moja kwa moja na laini. Nitakwenda kukata vipande vyangu vya nyuma kama ifuatavyo. Nitakuja mara mbili tena kwa sababu nitatoa vipande viwili. Vipande vyangu cha nyuma ni hichi hapa. Nitakwenda kukiweka maeneo haya. Lakini pia nitahakikisha naachia nusu inchi ya kushonia kila sehemu. Vile vile tulivyokata kwa mbele, hata nyuma pia tutakwenda kuikata hii sehemu hapa hivi. Tutapanyosha kuja sehemu ya kwapa. Tanyosha namna hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kukata. Kisha kitambaa chako kinalingana vizuri. Kinalingana namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kukiachanisha huku pembeni. Baada ya kuachanisha hivyo, nitaangalia sehemu ya dasi, nitakwenda kuweka alama, nitapima tu hapa niko na ngapi. Hapa niko na 1.5, kwa hiyo hapa 1.5 na huku chini 1.5. Kisha nitapakata kuweka alama. Nitakata kuweka alama. Baada hapa nitakwenda kukatia laini. Nitakwenda kukata na kipande cha pili ukiachana na kipande cha juu. Hapa nimekunja mara nne nikaachana na sehemu ya zipu kama mnavyoona huku. Kipande changu ndo hichi, kwa hiyo nitakiweka kwa hivi. Kisha nitakata. Msisahau kuachia nusu inchi juu ya kushonea na chini nusu inchi ya kushonea. Nitakwenda kukata line, nitakata kote sawa, na hii sehemu nitakwenda kuikata. Tutakwenda kuikata dasi yetu kama nilivyowaambia. Wakati wa kushona ikumbukwe Nilichokikata hapa ni kidogo sana, kwa hiyo tutashonea nusu inchi, hakuna shida. Nimeikata namna hii. Basi tutakapokwenda kuanza kushona, hichi ndio kipande chetu, hii ndio laini yetu. Huku juu tutaweka kipande chetu huku, kwa hiyo hamna shida. Nitakwenda kugeuzia sehemu ya shingo ya kwapa, nitakwenda kushona huku na huku nitashona, kisha nitakazia. Baada ya hapo nakatia laini vipande vya nyuma. Okay, nitakwenda kupima hapa dasi yangu ambayo ni 4, nitaweka na nusu hapa, alafu kwenye tisa, tisa ni hapa. Kwa hiyo pia hata hapa nakwenda kupakata ili nirahisishie mimi wakati wa kushona, sianze kuhangaika hangaika tu kupima upya. Kwa hiyo vivyo hivyo huku ni nje, nitachukua kipande kimoja cha nyuma na laini kipande kimoja, nitakwenda kushona sehemu ya kwapa, nitakwenda kuishona hiyo sehemu. Okay, hapa ndo nimeshashona sehemu ya kwapa kama mnavyoona, hichi ni kipande changu cha mbele kiko hivi. Kwa kifuatacho nitakwenda kushona dasi, ambapo nitafanya hivi. Kishafanya hivi, nitashona dasi yangu, nitashona hapa na upande wa pili pia nitafanya hivyo, nitashonea nusu inchi kama ambavyo huwa tunashona dasi zingine. Lakini pia vipande vyangu vya nyuma ni hivi hapa, nimeshashona sehemu ya kwapa kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo pia nitakwenda kushona sehemu ya dasi, nitafanya hivi, kisha nitakwenda kushona sehemu yangu ya dasi kwa kutumia nusu inchi. Basi baada ya hapa tukutane part 2, maana hii video tayari imeshakuwa ndefu sana.